Mama yangu, naomba unisaidie, maana hata ukimwita hapa anaelewa mimi ninachoongea.
Binti, mbona unielewi? Zuu hakai hapa na hizo taarifa unazonipa ni ngeni kabisa.
Jafari, mimi nimeamua kuhama, sawa? Na yeye sitaki anifuatilie. Na ninachotakiwa aelewe mimi ni mpenzi wa Dee, wala sipo na wewe kwa sasa.
Zuu, mbona mimi nishakubaliana na matokeo? Siwezi kusimama hapa Zuu hadi uniambie kama umenisamehe.
Nimekusamehe. Aya, simama.
Una uhakika? Mimi sijawahi kufanya hivyo vitu. Nielewe basi.
Hivi unajua mimi sikuelewi shangazi. Aya, una maana gani kuongea hivyo?
Unashangaa nini? Kuna kitu usichokijua mwanangu? Kila kitu unakijua, ni vile tu mimi nakukingia kifua.
Ndiyo Jafari, mimi sitaki shida na nyie, sawa? Nakuomba sana sana kwa hili.
Unanitia aibu kiukweli. Kwa nini lakini?
He, nakutia aibu vipi? Nimejisaidia hadharani au?
Mimi sitaki kuongea sana hapa Aisha, sawa? Hem, twende nyumbani.
Nilikuja mwenyewe, nitaondoka mwenyewe.
Kuna jambo nataka tukaongee nyumbani na ni muhimu sana.
Najua wewe alikupigia simu, sawa, na nimeenda. Mimi sitaki kushashia mapenzi na mtu, sijui unanielewa?
Hivi una ukaribu gani na Dee? Hivi umenisikia au nirudie tena kuongea? Una ajenda gani ya siri na Dee?
Di, haya Di na mimi wapi na wapi?
Aisha, hivi unafuata nini hapa kwetu? Unajua vita ulioianzisha utoimaliza nakwambia.
Vita? Vita gani hapo sasa? Mimi natetea hapa maslahi yangu, wewe unasema vita.
Hapa ni kwetu. Na unayoyafanya hayo yanaweza kuniletea shida. Huna nini lakini?
Nafanya haya yote ili mradi wewe ukae mbali na Jafari.
Yaani kuna wakati nasikia hasira sana. Sijui niongee vipi uelewe wewe. Jafari sina mahusiano naye kwa sasa, yule ni bosi wangu.
Unanidanganya bwana. Unajua hata hiyo kazi mimi sina imani nayo. Shikamoo mama.
Marhaba. Zuu, huyu ni mwanamke mwenzako. Hivi hujisikii vibaya anavyoteseka kama hivi?
Unamwona alivyokuwa mjeuri? Yaani hapa natuona kama takataka tu.
Aisha, naomba usinilishe maneno tafadhali. Huyu ni anti yangu na wala sio ndugu yako.
Bibi we, usiniletee matabaka hapa. Sichagui, sibagui. Atakayenizika mimi simjui. Huyu ni mwanangu.
Aya sawa, nisamee mimi.
Alafu sikia, mimi sihusiki na chochote sawa eh? Aitwe Jafari hapa tumuulize kama mimi na mahusiano naye. Yule ni bosi wangu tu, mnieleweni jamani.
Hizi simu zako Di zinanipa pressure tu yani.
Zena, kwani unajificha? Kwani kuna kubwa lipi ambalo umefanya mwenzetu?
Wala sijifichi. Nahitaji utulivu wa nafsi tu.
Kwani ulikuwa upate hapo awali au? Maana unanitisha ujue.
Sitaki maswali. Twende katika point.
Ni Aisha huyo. Unajua kanitisha sana tena sana. Eti anasema Jafari anatufuatilia. Unashangaa? We shangaa tu. Lakini habari ndio hiyo. Alafu sijui kwa nini hata sikuwa na hilo wazo toka mapema.
Kwa hiyo Aisha kakubali au? Maana na mimi nimechanganyikiwa.
Sikia Zena, na sitokubali kufa mwenyewe. Nakwambia kabisa. Siku Zuu akija kulijua hili, jua kabisa nayo upo katika hii kesi.
Afu wewe unavuta bangi au? Hizo akili zako unavuta bangi na kuuliza?
Oh, basi sawa. Subiri siku nilipuke. Ndio utajua kama nazivuta au nazikula au naziweka makalioni huko.
Ndio mtafute mapema. Akupe habari kamili na sio kuhisisi tu.
Ulifikiri mimi najali basi? Mimi hata sijali. Nilichokuitia hapa ni kukupa hiyo taarifa tu, na huyo Aisha mimi hata sijaonana naye.
Zuu, unaitia familia aibu. Hivi unataka utuletee yale yale ya mama yako ya kipindi kile?
Anti, hem naomba kuwa na mipaka basi. Aya, mambo ya mama hapa yanahusika vipi?
Inaonekana mama yako alikuwa wa moto sana yani eh?
We acha. Kicheche akasome. Ndio maana sishangai vya kulisi vimezidi.
Anti, hebu kuna wakati mwingine chagua vya kuongea basi.
Sichagui chochote. Hapa kipi nilichodanganya? Mama yako alikuwa wa moto, tena kicheche ile mbaya. Au unataka nitoe ile siri?
Shangazi, enough na kuheshimu. Mimi sitaki kuvunjia heshima kabisa.
Unaona inavyouma eh? Ndio maana na mimi inaniuma. Inaniuma sana kutembea na mume wangu.
Makubwa. He, kumbe umalaya uko kwenye damu mwenzetu. Yaani unatembea na anko wako.
Aisha, naomba uondoke kwetu, sawa eh? Usitake nikufanyie kibaya. Tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Naomba uende.
Mzima Zena?
Salama tu bosi.
Samahani kwa kuchelewa. Unajua nakaa mbali sana siku hizi.
Pole, najua. Lakini mbona mnajitesa tu bure? Sikutegemea kabisa kama mngeama kwa ajili ya Aisha Zena.
Mimi kuna wakati si mshauri kwa mambo anayopanga Zuu. Maana hata mimi inanitesa. Yeye hajui tu.
We ni dada Zena. Kuna wakati sauti yako inatakiwa kumchunga sana Zuu. Mimi nielewi kabisa.
Ni mbishi mno mdogo wangu. Na imani kuna siku ataelewa.
Naomba sana ifike hiyo siku. Maana anajipa shida kwa mtu ambaye.
Nitaongea naye, usijali bosi.
Lakini kuna jambo mimi nimelipata, nikasema nikushirikishe. Nimepata ripoti ya mke wangu na Dee. Naomba uniambie jambo Zena. Dee na Aisha wana ukaribu gani? Maana kila wakati huwa wanawasiliana.
Hivi Aisha, wewe mbona una uoga kabisa? Yaani uogopi chochote kwa nini lakini?
Sasa niogope nini Di? Eh? Embu acha kichaa chako basi na wewe.
Hebu subiria Zuu usiku aje kukubamba hapa. Ndio utajua nini cha kumueleza.
Yaani ungejua tuko hatarini, tena kwenye kashikashi, wala usingeongea kabisa Di.
Mbona sijakuelewa? Hatarini kivipi? Aisha, hem funguka basi.
Jafari ana wasiwasi na sisi. Kuna jambo kanieleza. Mimi mwenyewe nimechoka rafiki yangu, ndio maana nimekuja hapa.
Aisha, hivi unajua unazunguka zunguka sana. Please nakuomba. Nyosha basi maelezo nikuelewe.
Inaonekana Jafari anatufuatilia katika mitandao. Yaani ameongea jambo hilo. Mimi mwenyewe nimenywea kabisa na nimekosa la kuongea kiukweli.
Kivipi yani?
Amefuatilia mitandao yetu na amegundua tunaongea sana.
Bosi, mimi sijui lolote. Niwe mkweli.
Mimi usinifiche, siwezi kukutaja Zena.
Kama ningekuwa najua lolote, ningekwambia. Wala sina sababu ya kukuficha. Japo sidhani kama kuna jambo baya kiukweli.
Itabidi nianze kuwachunguza. Akili yangu hainipi kabisa. Nahisi kabisa kuna kitu kinaendelea.
Usijipe pressure sana bosi. Nipe hiyo kazi nifanye mimi.
Usijali, hiyo ni personal issue zangu na sitaki kukuchosha kabisa.
Hapana, unichoshi bosi wangu. Japo mimi nakusikiliza tu.
Nitafuatilia mwenyewe issue, maana najiuliza afu sipati majibu.
Basi sawa, ngoja mimi niendelee na kazi.
Aisha, hivi unaniambia ukweli au unanitania? Maana ukose matukio na vituko yani.
Di, kwani mimi nishawahi kukutania? Mimi mwenyewe hapa nilipo sina amani kabisa.
Yaani hapa ninachowaza ni Zuu tu akijua hizi habari. Sijui itakuwaje yani.
Haya, mimi je, hii sura yangu sijui pia naiweka wapi? Ila Jafari jamani.
Wewe naye Jafari nini bwana wewe? Hem punguza mapepe basi bwana. Wewe ni mke wake, lazima kufuatilia Aisha.
Lakini moyo wake huko kwa Zuu, kwa nini anahangaika na sisi?
Yaani wewe kweli hamnazo. Baada ya ufurahia unapendwa, yaani wewe ndio kwanza unaleta nasaha hapa. Maana yake nini?
Sikuwa nahisi kama ananipenda kiasi kwamba mpaka anifuatilie.
Kwa hiyo sasa ulikuwa unawaza nini kwa mfano ya Aisha?
Aisha nini sasa Di?
Eh? Kwa hiyo unanipotezea muda wangu hapa au? Maana mimi sikuelewi kabisa unajua.
Hivyo Aisha, kwa akili yako kabisa unahisi mimi naye tutaoana kweli Aisha?
Kumbe tunachezeana, sio Di? Hivi hujui kama mimi na future na wewe? Eh?
Ndio Jafari, nipe habari.
Mambo yananilemea sana yani. Sijui nafanyaje ndugu yangu.
Kivipi? Maana hujafunguka, tatizo ni nini?
Aisha naona kabisa ni kama anakuwa msumari wa moto katika maisha yangu. Yaani hata sielewi ndugu yangu.
Jafari, hivi Aisha unatakiwa uishi naye kwa akili sana. Lakini tofauti na hapo,
Lakini mimi naona anazidi huko aliko. Kuna mambo anayoyafanya kiukweli mimi anani stress.
mambo gani na amefanyaje?
Mimi nimemchunguza nikagundua kwamba ana ukaribu sana na mfanyakazi hapa ofisini.
Ukaribu upi?
Hapo ndo kwenye utata. Maana anaongea sana sana. Moyo wangu umehisi kitu kwao. Sema kitu Liam, sina mwingine wa kunishauri zaidi yako.
Zuu mpenzi wangu, mbona toka umefika unaniangalia tu?
Kuna jambo nataka tuongee na ni muhimu sana.
Sasa ndio maana uko hapa, ongea, mimi nakusikiliza.
Nashindwa nianzie wapi, lakini napata ukakasi sana.
Sasa Zuu, ukakasiwa nini? Niambie, kuna nini?
Jafari na Aisha wananisumbua mno. Yeye nawaza nifanye nini? Nakosa majibu mwenzako.
Kukusumbua kivipi sasa? Mbona ongea vitu nusu nusu?
Natamani kuishi nao mbali, lakini inakuwa kama mtihani. Wananiambia vitu sivielewi.
Embo sikia mpenzi wangu Zuu, unajua unachotakiwa sasa hivi wewe ni kufocus na maisha yako. Siku zinasonga na hazikusubiri. Hivi ulioni hilo?
Najua, lakini natamani tuishi nao mbali mimi na wewe.
Kivipi? Mbona mimi sikuelewi?
Tuache kazi na tuwe na maisha yetu. Mimi nataka twende mbali kabisa. Unainama na hata uniambii kitu. Na ndio maana nilikuwa najifikiria kukwambia.
Mpenzi wangu Zuu, please nakuomba usiwe hivyo basi. Mbona unapenda kuongelea moyo wangu?
Hapo ndipo unanifanya ninyongee kiukweli Liam. Nielewe basi. Embo ongea neno.
Sina la kusema kiukweli hadi hapo.
Mimi nishazua tafulani huko kwenye hili jambo. Yaani hivi ninavyokaa kimya wewe hujui tu yani.
Mwite, kaa naye, ongea naye, lakini tu inabidi akwambie ukweli. Sasa Jafari, hebu nieleze basi. Usikae kimya, niambie kila kitu ili mimi nijue naanzia wapi.
Nilionana na Zuu najua na nikaongea naye pia. Akawaka kama mbogo na kutaka kabisa kuamini juu ya hili. Na akadai kuwa anamwamini sana mpenzi wake.
Lakini ulinahisi mimi ulimfuata mtu ambaye sio sahihi. Chochote utachomwambia Zuu, yeye atachohisi kwamba unataka kumharibia kwa mpenzi wake ili uwe naye.
Na ndio jibu alonipa. Yaani mpaka muda huu akahisi mimi nimemdanganya. Akajua kwamba mimi nimefanya ni setup tu.
Jafari, ulishaharibu. Hebu jaribu kukaa kimya kwa sasa, alafu wewe fuatilia chini kwa chini.
Kivipi yani nifuatie chini chini? Mimi sijakuelewa Liam.
Yaani mimi ninachomaanisha, chunguza taratibu tena kimya kimya. Mimi naamini tu at the end utapata ni majibu yako yenye kuridhisha kabisa, yenye ufasaha.
Sio kumuuliza kila mtu. Sawa?